Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tuko hapa kwa ajili ya kuitangaza Qur'ani. Na sisi Qur'ani ndio dasturi yetu, ndio katiba yetu. Waislamu hatuna katiba zaidi ya Qur'ani. Na ni lazima tuilinde hii katiba yetu katika maisha yetu. Tuitumikie katiba vile ilivyo na tujifunge katika yale mafundisho yaliyoko katika katiba, na tukemeke na kile ambacho kwamba kimekemewa na katiba. Qur'ani ndiyo mwendo wetu, ndiyo mfumo kamili wa maisha yetu. Qur'ani yatufundisha kusoma. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye kwamba aliyeumba, na yule anayeumba ajua zaidi maslaha ya kile alichokiumba. Sahibu dari adra bima fihi, mwenye nyumba ajua kiliomo ndani ya nyumba kuliko yule ambaye kwamba si mwenye nyumba. Ndio kuna mfano wa Kiswahili wasema, asiyoweka hatundi, eh? Kwa sababu yule aliyeweka ajua kile alichokiweka kiko wapi, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi maslahi yetu sisi na faida zetu, na wapi tutafaulu na wapi tutaanguka. Kwa hivyo ni muhimu sana tufuate mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili tuishi kwa amani, tuishi kwa raha katika maisha yetu. Kuna vitu viwili tofauti, kuna raha, kuna na starehe.
Sasa ndo
Mtu ni afadhali akose starehe lakini asikose raha.
pana mshindi wa tatu ana shilingi 2500.
Lakini watu kwa kutoelewa wako tayari kufuata starehe kwa hali yoyote, kama ni kuua, ni kunyonga, ni kusongonyoa,
Bora 5500, tumpe 5000. Wafanya vizuri na wana mshindi wa tatu.
ili aishi. Na mtu kama huyo akiishi namna hiyo, wewe ukiwa ni mujrim, ni mtu mbaya, huwezi kuishi na raha katika ulimwengu. Hadha ni lazima tuhimize wanawake wasome Qur'ani.
Huyu Zakaria Daudi, si ndio? Abdi.
Kwa hakika wito tumefurahika sana. Huu ni mwaka wa pili tumeona wanawake wamesoma, na majaji wetu hawa wametuambia mara hii wameimprove, yani wameendelea katika kusoma kwao Qur'ani. Kwa hivyo na hapa sasa sisi tunataka tuone wanawake wakiwashinda wanaume katika kusoma.
Tungepata kujua wa wapi huyu, tukajua kule.
Tuko tayari? Kina mama, kuna wanafunzi
Ai.
na kuna kina mama. Kule tumefanya mashindano ya wanafunzi, wameingia wanawake na wanaume, na kuna mashindano ya Qur'ani ya kina mama. Kwa mwaka wa kwanza huu hatutowataka muhifadhi, twataka mutuambie mwataka juzu moja au nusu juzu kwa kusoma kwa kuangalia. Mwataka juzu au nusu juzu? Juzu, eh? Sitaki wanafunzi, ni wanafunzi msitoe sauti yenu hapa, mna mipangilio yenu. Tunataka kuwasikiliza kina mama, juzu au nusu juzu? Nusu juzu. Aya, kina mama wamesema mwakani na wao Wataingia kwenye mashindano kwa juzu moja. Sauti nyingi imetoka, kina mama wataingia kwenye mashindano ya Qur'ani kwa kusoma juzu ya amma. Tumewaruhusu wasome kwa kuangalia inshallah. Wanawake, al-ummu madrasatun idha a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al-a'raq. Wanawake wakiongoka, jamii imeongoka. Wanawake wakinyoka, jamii imenyoka. Sisi wanaume tuna madevu, mili mikubwa, muscles kubwa pengine, lakini twajua sisi mbele ya wanawake haturuki. Kwa hivyo sisi tunataka wanawake watushike koo sisi, ha? Watulazimishe
Oh,
tushikamane na mafundisho ya Qur'ani. Tunataka wao watulee sisi kama watu wazima, bado tunahitaji malezi yao. Kwa hivyo hapa si mahali pa kuzungumza mengi.
Adam Muhammad ni wako.